Fitness. Ebane, tumekuja hapa kwa ajili ya kupiga stori mbili tatu na rafiki yangu, mshikaji wangu, Mtanzania mwenzetu, yani champion wa Tanzania, si mwingine ni Mzalamu hapa hapa Dar es Salaam, Dulla Mbabe. Kilichonileta zaidi na kuja hapa ni kupiga stori mbili tatu katika hii duka la Alpha Key Fitness Store ili aweze kujionea vifaa vinavyopatikana katika duka hili kwa ajili ya matumizi ya mchezo wa boxing. Vile vile mashine zote za mazoezi kwa ajili ya fitness ya mtu na binadamu kiujumla, na vile vile vifaa vyote vinavyohitajika kwa ajili ya mazoezi ya binadamu na michezo yote, boxing, football na kadhalika. Ebane, hapa Dulla Mbabe tunapiga naye story kuelekea lile pambano lake la tarehe 15 litakalofanyika Kines Shekilango. Pambano hili ni kisasi. Pambano hili unaambiwa mwana kulitafuta mwana Mwana kulitafuta mwana Ebane, atarudiana na bondia Katompa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambaye fight ya kwanza ilishachezwa hapa Dar es Salaam.
Kulipata. Mwana kulipata.
Ikatoka ndivyo sivyo, au sio bana? Lakini safari hii anakuja kurudiana tena kwa mara ya pili na Dulla Mbabe. Dulla, mambo vipi?
Salama kabisa. Shwari.
Nakuaje?
Niko poa.
Kazi kazi.
Ile ile babu.
Bana, naona sasa hivi uko katika maandalizi ya mwisho mwisho kabisa kuelekea pambano lako na Katompa ndani ya mwezi wa 7 pale Kines Shekilango. Hebu tuambie umejipanga vipi kwanza kucheza pambano ya marudiano na Katompa, kwa sababu fight ya kwanza ulipoteza kwa point.
Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama. Cha pili maandalizi yako sawa kabisa mpaka sasa tushafika zaidi ya asilimia 90, tumebakisha asilimia 10 tu kuelekea kwenye mechi. Kwa mimi namkaribisha tu Eric Shimange Katompa kwa sababu najua first fight alipata ushindi na ushindi aliupata kutokana na mazingira 1 2 3, kwamba nilistukizwa opponent, nilikuwa najiandaa na Alex Kabangu, lakini siku ya Jumatatu tunakuja kuambiwa bwana Alex Kabangu haji, atakuja Eric Shimange Katompa. Sikuifuatilia sana YouTube nini nini fight zake, sikupata kumuelewa kweli. Akaja akaokota dodo chini ya mwembe, Akaokota dodo chini ya mwembe.
Okota dodo.
Kwa ile mechi mimi naona ni sahihi tu. Kutokana na ile mechi kwanza nilikopo siko vizuri sana, nilidondoka zaidi ya mara mbili si mara tatu njiani. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi kupewa ushindi Katompa imenisaidia vitu viwili. Ushindi wa kitu cha kwanza kilichonisaidia kwamba nimetengeneza mazingira nisimdharau mtu yoyote. Cha pili kwamba imeniwekea mazingira kwamba ni nani na nani ananipenda na ni nani na nani anipendi. Na ilitengeneza kitu kwamba kuna baadhi ya timu yangu walijionyesha kwamba wako nami na kuna watu bado wakawa nami. Kama ukiangalia UKC TV bado wako na mimi kwa sababu every day never miss, bado wako na mimi. Tokea tulipopoteza mechi wakanifuata hadi nyumbani na kuniuliza, tulipomaliza mechi tukaendelea na mechi zingine kadhaa na kadhaa. Kwa hiyo kwa hilo sitaki kuwalaumu sana majaji kwa sababu ile mechi, yani kwamba kwa ushindi aliopata Katompa, kwa upande wangu mimi imeniongezea spidi nini nifanye na nini niendelee nacho, kwa sababu mwisho wa siku kuna watu kumbe bado ningeendelea kukaa nao alafu walikuwa bado maadui kwangu. Kwa hiyo mimi nashukuru, ila namkaribisha tu Eric Shimange Katompa, utanikuta hapa nipo Mzaramo na kusubiri. Hata hivi utaelewa kama kachumbari ni mboga au unasaidia kipindi cha shida. Yes.
Vizuri sana. Vipi kuendana na boxing yetu hapa nyumbani Tanzania kwa hivi sasa, jinsi inavyokwenda na namna na jinsi mashabiki na wadau wanavyochukulia mchezo wa boxing hapa nyumbani, unaonaje? Kuna tofauti kwa sasa na kipindi cha nyuma tulipotoka?
Yes. Tofauti ni kubwa tu. Kwa sababu kwa sasa hivi tofauti imekuwa kubwa kwamba zinapigwa kila baada ya hawezi kupita mwezi Tanzania lazima ngumi zipigwe. Na hata upande wa kipato at least kidogo kwamba mabondia tunapata kipato yani angalau cha kukidhi mahitaji, kwa sababu hata ukiangalia Dulla Mbabe Watoto wake wanasoma kwenye shule kubwa. Na leo hii yani ukiangalia ngumi zimesogea mbali. Unajua leo tuko wapi? Tuko hapa katika Alpha Key
Fitness Store. Alpha Key Fitness Store.
Yes, tupo hapa. Kwa maana tuko nyuma, sisi kwa hapa Alpha Key. Bado tungeendelea kukaa huko wapi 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 wapi. Lakini mpaka hapa bado tuko Alpha Key. Na hapa ni Kariakoo ujue.
Ndio.
Sio wapi, sio wapi, sio wapi, tupo Kariakoo.
Sio Mwananyamala.
Kwa tuko Donta. Kwa hiyo ngumi zinasogea, ila kama kuna mapungufu viongozi wapo waendelee kuyafanyia changamoto, kuyafuta yale mapungufu, tuendelee kusonga zaidi. Na ndio maana kwamba kuna darasa la kwanza, ukisogea darasa la pili, ukisogea darasa la tatu mpaka unafika la saba, kuna form 1, form 2, form 3, hadi form 4, hadi chuo. Kwa maana hiyo sasa hivi ngumi tulipofikia, tumetoka Uswahilini, hata ngumi tunacheza hadi Masaki. Oysterbay tunacheza ngumi. Wanakuja mawaziri, wanakuja wabunge, wanakuja watu wenye hadhi tofauti tofauti wanakuja. Kwa maana ngumi zimesogea, kwa sababu ukija kuangalia hata baadhi ya watu, ukiangalia kama UKC anatufuatilia kila bondia. Ukiangalia leo hapa Kariakoo jengo kubwa hili Alpha Key Investment, kwamba wameamua kuweka vitu vya michezo. Kwa maana wewe ukitokea Temeke utafika hapa, ukitokea Mbagala utafika hapa, ukitokea Mwananyamala utafika hapa, na utapata iwe ring boot, iwe glove, iwe clip bandage. Unaona glove OG za kamba kabisa. Kwa hiyo tumefika kidogo hatua, at least alhamdulillah. Mwenyezi Mungu atuongezee na viongozi waliokuwepo kwenye boxing waongeze juhudi ili kufikia.
Asante. Je, vipi, hebu tuambie una kipi cha kuambia mashabiki na wadau wa mchezo wa ngumi, namna gani na jinsi gani ulivyojipanga kuanzia wewe mwenyewe na timu nzima kutoka kwa Habibu Master Kinyogoli, namna na jinsi mlivyojipanga kuhakikisha hii mechi Katompa hatoki pale ndani ya uwanja wa Kines Shekilango?
Unajua mimi si unajua sasa bado na train, nipo chini ya kocha ya master. Yeye mpaka leo nimemsikia kwa mbali. Unajua Master Kinyogoli hawezi kukwambia tu. Lakini kwa mbali nimemsikia kuna mtu anamnongoneza ananiambia saa amekuja kwenye fomu. Yaani kuna mtu alikuwa anamwambia yani kwamba jamaa akaja kwenye fomu. Kwa hiyo sasa mpaka sasa hivi kwa mimi najiona bado naendelea kutrain. Lakini ya washabiki nawaambia tu kwamba mimi ndio ni bondia bora Tanzania na ndio bondia bora wa kuleta mikanda mikubwa Tanzania na ndio bondia bora anaowapiga watu ko. Kwa maana hiyo yani haina shida. Tukutane tarehe 15.
Uwanja wa Kines Shekilango.
Tukutane Kines. Ila kabla hujaja Kines, pitia Alpha Key, chukua kitu cha mazoezi, afu njoo Kines.
Vizuri sana. Bana, kwa hiyo sasa hivi tunasema afile munu yasigale munu.
Afile munu asigale munu.
Anakufa mtu alafu
tabaki mtu au wenyewe kwamba dungu ndo mwaka wa kwela utigise.
Kazi kazi. Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, tuko hapa katika duka la Alpha Key Fitness Store Kariakoo, mtaa wa Uhuru, jirani kabisa na China Plaza, nikipiga story mbili tatu na rafiki yangu mshikaji wangu Dulla Mbabe Abdallah Paz anayeelekea katika pambano lake la atakalocheza pambano la marudiano na Katompa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Bana, tumepiga story mbili tatu, nadhani mmeenjoy na mmepata taarifa kutoka kwa Dulla Mbabe. Vile vile tunawakaribisha sana kuja hapa kupata vifaa vya mahitaji ya michezo, vifaa, mashine kwa ajili ya mazoezi na fitness, kuweka body fresh kabisa. Kila kitu kinapatikana hapa katika duka la Alpha Key Fitness Store. Vile vile kutokana na kumpa support mshikaji wangu Dulla Mbabe kuelekea pambano lake litakalocheza tarehe 15 pale Kines Shekilango, nitampa gloves pea moja itakayomsaidia kwa ajili ya kufanya mazoezi, maandalizi yake haya mwisho mwisho kuelekea pambano lake atakalocheza na Katompa. Bana, tunaamini kabisa safari hii hatuangushi, safari hii kila kitu kitakuwa poa zaidi. Kama unavyomjua Dulla Mbabe mtu wako, na koo zake huwa ni za mapema sana.
Na koo inamhusu kweli.
Inamhusu.
Koo anayo lazima.
Yaani koo lazima, haina kupiga, haina pambamba. Koo lazima yani.
Kama ile ya Chimwemwe
Yani mapema koo, yani koo kwa hata Chimwemwe ile technique nadhani nika yule atakuwa huyu anapigwa koo kabisa. Yani flat kabisa kaoa na ala hivi. Sio kama mpaka Chimwemwe itaipata cutting ikawa ni technique knockout. Huyu Katompa anapigwa koo kabisa.
Asante sana. Ya, yetu ni hayo machache tulikuwa tukizungumza na kuweza kufahamisha we mdau wa mchezo wa ngumi kuelekea pambano la tarehe 15. Usikose siku hiyo. Nikiripoti kutoka hapa Alpha Key Fitness Store, Kariakoo, mtaa wa Uhuru, jirani kabisa na China Plaza. Hakikisha unakuja kupata vifaa na vya mahitaji ya michezo, gloves, nini, matchbed begi, mashine zote za mazoezi. Ebane, karibuni sana.
Yep. Endelea kusubscribe channel yetu UKC.
TV.
Fanya namna hii.
Au sio? Asante sana. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii. Au sio? Asante sana. Mazoezi afya.